Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kongo wanasema hali ya mji wa Goma bado ni mbaya, huku hali ya utulivu ikirejea katika mji wa Goma nchini Kongo kufuatia usitishaji wa vita upande mmoja uliotangazwa na waasi. Watu walianza kuwazika waliofariki na mashirika yaliharakisha misaada kwa maelfu ya raia waliokimbia makazi yao ambao sasa wamepiga kambi makanisani na shuleni. Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kongo walisema Februari 3 wanafuatilia hali hiyo kwa huzuni na wasiwasi mkubwa, wakitoa ukaribu na msaada na kuwafariji wale waliopoteza wapendwa wao. Pia waliwataka watu kufuata wito waliotoa Januari, wakiwaalika kila Mkongo na kila raia wa ukanda wa maziwa makuu kusema na kusema kila wakati hitaji linapotokea. Waasi wa M23 walikubali kusitisha mapigano ambayo yalianza Februari 4 ili kuruhusu mashirika ya kukabiliana na mzozo wa kibinadamu unaoendelea. Kundi hilo pia lilisitisha harakati zake kuelekea mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Kwa kusitishwa kwa mapigano, watu huko Goma walikimbilia kuzika kile wenyeji wanasema inawezekana kuwa miili zaidi ya 2000 ya waasiriwa wa mapigano. Umoja wa Mataifa ulithibitisha kuwa takribani watu 900 walikufa katika mapigano hayo na wengine milioni 1 kuyakimbia makazi yao, lakini idadi kamili ya vifo vya binadamu bado inajitokeza. Wengi wa waliokufa ni wanawake na watoto ambao walikimbia vijiji na kambi hadi Goma wakati waasi walisonga mbele katika jiji hilo. Askofu Mkuu Fulgence Muteba Mugalu wa Lubumbashi, rais wa kongamano la maaskofu wa Kongo, alisema hali ni mbaya sana na mihemko ni mikali sana ambayo imetutaka kuchukua muda wa ukimya ili kuelewa vyema sura ya mambo na kupambanua matarajio ya siku zijazo.